Karibuni, karibuni, Your Excellency Governor.
Toriko Tiongo, toriko orkarsis, menap kilepunye Enkai.
Mikincho Enkai ena, mikincho elerinka. Torikie Irmaasai, torikie Irkokoyo, torikie Kisongo, torikie Purko, torikie Oloita. Mikincho Enkai enkomom enoonkishu, enooltung'anak. Temirisho tario olaiguanani, taa olaiguanani, tamelono, topuaa, noto pooki toki. Mikintasheyie Enkai elukunya. Merikoo taa nejia amu inakata natii TV. Nerikoo irkulikae.
Endeleeni. Miruko Enkai lang papa. Miruko Enkai lang papa. Mirukoki dii ormayian. Mirukoki ormayian. Tenaa nkishu ormayian mirukoki Enkai. Tenaa iltung'anak ormayian mirukoki Enkai. Mirukoki Enkai. Tenaa korinko egira aisho enapieki ele osho mirukoki Enkai. Tiaki ilo tung'ani ishooki mikitanapa Enkai. Tiaki mikitanapa Enkai. Tanapie ele osho. Tanapie ele osho le Loita. Tanapie ole Kisongo. Tanapie ole Purko. Taa nena poshon. Metaa enaang' nena poshon. Orroi taa. Mataranyaki taa duo aiguranaki.
Nataka tu niseme neno moja. Unashika?
Sema, sema.
Okay.
Sasa kulie
Doi kumok.
Asi torrono ilo
Naji taaduo metadoli totona.
Totona.
Nanu naaduo otoiwuo meyiata orkunku. Nanu naaduo otoiwuo meyie meyiata.
Nanu doi otoiwuo meyie meyiata.
Ee pae.
Ng'ura kule nono yiata inono.
Nitipika ake duo amu nitipika ena
Maishori taa kewon ena naisho doi neisho.
Ele
Meetae doi kuna kulie naisho kuna kulie.
Enaa pik ena naisho amu embarmani doi paa kelaki ake.
Ang'ae naa ng'elai?
Nejia naa etiu nanu kageliki ake. Papa leitu ageliki ake.
Supen, naori yaka kulo tasati.
Ntamuka ainei.
Nchoo Enkai ino.
Eyiolo.
Ajo naa sinanu sapuk peyie etumoki atoomonoi kake.
Linonok amu kumok inikipuo nemeishunye nikinyor ninche niilolo
Awe ile chochote apate kushiba wakati yoyote, barabara yote anapita anapata chakula, njia yoyote ya kutafuta tumebariki yeye, awe na shiba kila njia chochote na familia yake. Kwa maziwa chochote, najua maziwa ni kitu kwa Afrika, labda kwa dunia mzima, kitu napendwa, kila mtu napenda maziwa, asikote maziwa milele pamoja na mfugo yake nini, watoto yake tumebariki ndani ya hii nyumba, apate kila kitu, mapato yake kwa njia zozote inatakikana, mashamba nini, apate kila kitu. Kwa hivyo hata nyinyi mkirudi nyumbani, hii kazi mlikuja kufanya, Mungu atabariki nyinyi na ongezee nyinyi nguvu ya kufanya na akili ya kufanya. Mungu awe pamoja na. Ndio nilikuwa nashika hii mamlaka ya hii clan kwa miaka mingi kama 30 40. Sasa nikasema nimechoka, sasa nikasema kwa jamii nasema ni huyu kijana ndio utawachilia, na mimi ni baba yake, huyu ni ndugu yangu, baba yake ndio huyu, na sisi baba moja. Kwa hivyo wakasema ni yeye na hii rungu sasa, yeye ndiye atakuwa anabeba wale watu yoyote ya clan hajiwezi, wale wakina mama hawana mabwana, ndio naangalia wote, wale watoto wowote ambaye ni walemavu nini, yeye ndio nachunga. Familia ile haana uwezo, yeye ndiye anaangalia kusomesha watoto, kuchangia mali ya kusomesha watoto. Mgonjwa ile hajiwezi, yeye mwenyewe ndio nasimamia sasa kuangalia kwa klani yao, kusema familia gani ndio hajiwezi kwa masomo, kwa ugonjwa yoyote. Sasa yeye ndio anaangalia kila kitu. Ni siku tumefurahia Mungu yetu. Leo ni siku amelinda sisi tukaona hii. Unajua leo wengi hawajaona mchana hii. Sisi tumeona kwa upendo la Mungu. Nyinyi wote mkiwa hapa, Mungu napenda nyinyi. Hamungeona kama mlisarauliwa na Mungu. Leo Mungu ameandika siku tubariki, tubariki yeye kwa njia zote. Tutaeleza serikali akiwa kwa Loita kitu nataka ambayo imekuwa mzito, anaita machifu ya kitamaduni achanganyikane na wale wa serikali, aulize chochote serikali inataka.
Pale Miriam Soko tulikuwa na hii sherehe ya siku ya leo. Nilichaguliwa kuwa chief ya Ilmolelian, nikuje nifanye kazi na community. Kazi yangu ya kufanya ni ya kutetea watu ambayo walemavu, watu ambayo wana kina mama na wazee, kupatanisha. Kama kuna mzozo ambayo watakuwa nayo ndani ya maboma zao, mimi nitakuwa katikati yao na kupatanisha. Kazi yangu na kuleta amani kwa watu, na nitafanya kazi na watu wote, sina ubaguzi yoyote, na sio tu kwa pande ya clan yetu, nitafanya kazi na viongozi wote wa Oloita, tushirikiane, tuungane, Tupatanishe watu, hatuna ubaguzi yeyote ambayo ati watu wanasema ati huyu ni clan fulani. Nilichaguliwa na Ilmolelian, lakini nitakuja kufanya kazi na community wote ya Oloita. Hata ikiwezekana tutafanya kazi na Wakenya wote, tutashirikiana bila kuchagua mtu yeyote, huyu ni nani. Sisi tuko tayari na kufanya kazi na kiongozi wowote ambayo ako katika uongozi wa taifa hili la Kenya. Sasa hiyo ndio uongozi wangu, nitashughulikia watu wote, hata kama mtu ako chini, siwezi angalia kubagua, situmii pesa kuenda kunyanyasa watu. Mimi ni mtu ambayo nitaleta watu pamoja na kupatanisha. Kwangu nitatetea haitakeketwa, kwa sababu vitu hiyo imekataliwa, na mimi hata nitaitikia sauti hiyo ambayo Wakenya walisema haitakeketwa. Nikiwa kiongozi wa Ilmolelian area hii, haitakeketwa, nitaunga mkono. Vile Mr. Tunai alisema, tutaunga na yeye na serikali yake kuangalia hiyo maisha ya watoto. Hata masomo nitafuatilia watoto kwa shule, waende shule. Kama kuna mtoto ambayo wanataka kutoka shule, mimi nitafuatilia kusaidiana na watu, tushike mkono watoto waanze kusoma.
Tuko katika mila na desturi ya Maasai, tukiwa Maasai. Na leo tuko hapa katika jamii ya Loita. Na hii sherehe ni muhimu sana kwa sababu najua tukiwa jamii kuna zile mila na desturi ambayo tunajua sio nzuri, lakini kuna zile nzuri kama hii ya siku ya leo. Huyu baba yetu ameongoza hii jamii inaitwa Ilmolelian kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 40. Na hapa sio kama ile ya contest ya kusema lazima uende miaka 5. Huyu hajachaguliwa miaka 4 ama miaka 5, na huyu hajapinga kusema anaenda kupinga kotini, hajakubali matokeo kama wengine vile inakuanga. Sababu mzee huyu amekubali siku yake zimeisha, yeye sasa anawachia huyu kwa jamii na kwa hiyo clan inaitwa sub clan inaitwa Ilmolelian. Kwa hivyo huyu jamaa ni wa rika yangu, huyu ni baba yetu ametuzaa, na sasa kutoka wakati huu kwa desturi na mila, yeye ako na cheo kwa hiyo jamii inaitwa Ilmolelian. Wale wengine kama Ilaiser wako na yao, Iltarosero wako na yao, Ilmakesen wako na yao, Ilukumai wako na yao, yeye atasimamia kwa niaba yao wengine. Na ndio hii jamii yote wamekuja kushuhudia hiyo. Kwa hivyo sisi ni kumwambia tu ashikilie na heshimu rika za jamii ya Maasai, aheshimu wazee, aheshimu vijana, aheshimu kina mama, na alete jamii yote pamoja kama wale wengine walikuwa wamesimama hapa mbele kufanya hivyo. Na kama serikali ya county government na national tunaunga mikono kabisa mila na desturi ambaye inatupeleka mbele kama hii ambaye inaleta heshima kwa jamii, na ndio sababu tumekuja hapa. Tunaheshimu sana hiyo.